Nimekukalisha ndugu yangu.
Haki ya Mungu, inabidi sasa nichukue namba yako unajua ili usio na request unanipigia.
Kwa nini baba?
Unajua hivi unavyo request, yaani kuna baadhi ya hela tunanyonywa afu hazifanyi kazi yoyote yani.
Yaani mimi sijakuelewa.
Yaani nasemaje? Unajua hivi ukirequest sawa, kuna percent tunakatwa, la ukinipigia simu tunajua hela nzima naipata mimi, au sisi tuna familia unaona.
Wewe mbona kama unaonekana huna shukurani wewe?
Sio shukrani mwanangu. Yaani unajua
Wewe kama sio haya mambo ya kurequest mimi ungenifahamu, mimi tu ungenifahamu, ungenijua.
sasa unajua mambo ya Mungu tena, Mungu ana sababu zake kwa ameturahisishia, tumeshajuana kama hivi. Unipe namba sasa, unakuwa unanipigia tu dogo, natoka nakuja.
Hebu nisikilize. Wewe tangu asubuhi ulivyoamka leo, umepakia abiria wangapi?
Wewe ni wa tisa sasa.
Ni wa 9. Kijiweni wakati unakaa zamani kijiweni mpaka sasa hivi nakuwa kijiweni kugumu.
Kijiweni kugumu. Yaani kijiweni, yaani kama hivi hivi inaturahisishia kwa sababu unajua tu mteja anatokea unafika. Kijiweni pale kwa siku yani wanne kama saizi nakuwa nao wawili, umeona.
Are very stupid and very foolish.
Lakini sasa kama hivi usi request nipigie.
Hebu ifike mahali wewe hata na shukurani wewe.
Shukrani ya nini sasa?
Yaani ifike mahali wewe mwenyewe ujitambue. Unajua nyinyi wenye vimo vifupi sijui na shida. Wewe mtu amekutafutia abiria. Sawa? Amekwambia hapa kuna abiria, nenda kamchukue, mpeleke. Unataka kale ka asilimia pia na kenyewe ukale wewe. Wewe.
Sasa si unajua tuna familia wakila, yani unajua tukigawana hizo asilimia familia zitakula wapi?
Kwa hiyo wewe ndio umebeba shida za dunia. Wale ambao wanakutafutia wewe abiria hawana shida ya dunia.
Hamna ujanja tu. Hayo yani unajua sio wote kwa mimi.
Kwa hiyo wale hawana watoto, hawana shida, hawajipendi, hawataki hela, hawataki maendeleo, ila wewe ndo unataka maendeleo. Ah, usiondoke, usiondoke, usiondoke. Nataka nijue roho yako. Ila wewe ndo unataka maendeleo peke yako. Ndio maana ufanikiwi.
Hamna,
Tangu nimekujua wewe ufanikiwi sababu ya roho mbaya ulionayo.
sio mbaya sifanikiwi kwa sababu tunanyonywa.
Hunyonywi mjinga wewe. Mpaka sasa hivi una abiria 9. Kuna mwenzako amekaa kijiweni hata 100 hana. Chakula tu cha mchana hapa ajua anafanyeje. Wana madeni kwa mama ntilie kila mahali. Wewe abiria 9 bado ushukuru.
Asa usinifokee bana, mimi na familia usinifokee, umesikia?
Sio. Alafu wewe mbona kama familia imekuchukua kijiweni?
Usinifokee. So familia, watu tuna madeni, watu tuna madeni.
Wewe umezaa dunia.
Ngoja mimi naongea feeling zangu, mimi na express feeling zangu, umeona?
Sawa.
Watu tunanyonywa tusiseme. Mtu haya abiria kwa mfano kama wewe, sijui tunaenda wapi, ukileta 10,000 wanakata percent.
Sasa nisikilize, ngoja.
Ambao ningekutafuta mimi wewe unge
Ungenitafuta mimi ungenipata wapi wewe? Ungenitafuta mimi ungenipata wapi?
si unanipigia simu?
Wapi? Kwa utaratibu upi? Mimi nimekujuaje? Mimi na wewe hatuna ukaribu.
Basi twende, unaenda wapi?
Kilichotufanya tuwe na ukaribu ni hii hapa nimekurequest ndo nakujua. Na subiri kwanza. Na nchi zingine hawaongei. Sisi tu kwa sababu ya Utanzania, kupendana, tuna ndui, ndio maana tunaongea kama kirafiki. Ila mimi wewe sikujui.
Naitwa Ndutu.
Ndutu mimi nisaidie kitu, nishasoma jina lako. Hawa ndo wamefanya kunipa amani kwamba wewe ni mwema. Umenielewa? Na wanachokata hicho kidogo ni kwa ajili ya kuendesha. Au madudu yanaendeshwa na mabando. Kuna maofisi wanatakiwa alipe, kuna wafanyakazi wa kulipa. Kweni na huruma. Eti nipigeni siku request. Wewe mimi unanijua?
Sawa.
Wewe mimi unanijua?
Asi ndio kama hivi tumefahamiana.
Kwa mfano wewe mimi sasa hivi nimekukamata hapa, nimekuchinja, nimechukua pikipiki. Wataenda kuangalia wa mwisho ni nani? Si mimi. Hawajanipata. Si kwa ajili ya usalama wako wewe.
Wamekupata.
Mimi nimepata tatizo hapa. Si nitaangalia ulionipakia si ndio wewe? Haya, wewe unataka ufanyeje? Kwa nini hamwashukuru hao watu waliowatia hivi? Tangu asubuhi kuna mahali hata umepumzika, si unazunguka muda wote? Si ni hela hizo?
Okay.
Si ni watu hao? Acha ujinga twende. Nani tukura kuhujumu watu wana maofisi makubwa huko. Waende wapi? Wakale wapi?
Una hela ya change,
Haya maisha kutegemeana, tutapata mbele hela chenji.
tunapita sheli.
Alafu mtu tabia sheri sitaki unipitishe.
Najaza tu mafuta kidogo.
Kwa sheri yenyewe ni nani, ni hatari kuingia na abiria. Twende, nimekusamehe kupita sheri. Jinga.
Tumishi bana.
Eti kikate, ukate hela wewe.
Hebu shika tusukume kidogo.
Basi siendi hapa.